Mtazamaji, Julai 7 ambayo mara nyingi hujulikana kama siku ya Saba Saba imekumbukwa kama tarehe muhimu katika ukombozi wa pili wa taifa na kama ukumbusho kwa Wakenya wote, haswa katika juhudi za upatikanaji wa demokrasia na utawala bora, sawa na maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024. Maandamano hayo mawili yameipa nchi mabadiliko ya kuwajibisha maafisa wa serikali na zaidi ya yote kufanya mabadiliko yanayofaa kama wanavyotaka waandamanaji. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Mike Kagwongo, wanahistoria wanaonya kuwa kuna haja ya viongozi wa taifa kufanikisha matakwa ya wananchi bila taifa kushuhudia maandamano kuishinikiza serikali. Tazama.
Julai 7 pia inajulikana kama siku ya Saba-Saba nchini Kenya. Ni nini kinaipa siku hii jina lake, siku ya Saba-Saba? Siku hii ni ya kuadhimisha kumbukumbu ya maandamano makubwa ya kutafuta demokrasia yaliyofanyika Julai 7 mwaka 1990, wakati Wakenya walipoingia barabarani na kutaka kifungu cha pili A au section 2A cha katiba ya awali ambacho kingeruhusu demokrasia ya vyama vingi kifutiliwe mbali. Zaidi ya hayo, ilikuwa jibu kwa masaibu ya Wakenya ambao walivumilia miaka mingi ya kuishi chini ya serikali ya chama kimoja iliyoongozwa na KANU na dhuluma za rais wa wakati huo Daniel Arap Moi.
Matiba and Rubia were law-abiding, so they asked for permission and they were denied. So they called off the rally.
Charles Rubia, Raila Odinga na Kenneth Matiba wote walikamatwa na kutiwa mbaroni. Hata hivyo, hilo halikuzuia mkutano huo kufanyika.
But on the Saturday, the 7th, people showed up at Kamkunji in big numbers. And there were confrontations between the police and the people for 3 days, showing that people did not care. They had lost fear. And the initiative moved away from Moi to now the people.
Gitobu Imanyara, Gibson Kamau, Paul Muite, Kiraitu Murungi, Njeru Kathangu na Mukhisa Kituyi walikuwa miongoni mwa washiriki wengine katika mchakato huo. Abida Roni, Nancy Baraza, John Khaminwa na jaji mkuu wa sasa Martha Koome walikuwa miongoni mwa mawakili wengine waliosimama kidete dhidi ya dhuluma.
Khaminwa retire. I tell them, look,
John Khaminwa anasimulia jinsi alivyotekwa nyara na kuzuiliwa, kuteswa na kupelekwa katika msitu wa Karura alikokisia kuwa huenda maisha yake yalikuwa hatarini.
I was taken to the cell on the ground floor. I found that they had poured water in the cell. I could not sit. There was no place where I could sit or stand or get support. They removed all my clothes. I remained as naked as I was when I came out of my mother's womb. I sat in this room up to about 11 o'clock.
Wananchi na maafisa wa polisi walishiriki katika makabiliano kutokana na maandamano hayo ambayo yaligharimu maisha ya jumla ya watu 21 huku zaidi ya watu 100 wakijeruhiwa. Matokeo ya ghasia za Saba-Saba yalitumika kama kichocheo cha mapambano ya ukombozi wa pili miaka ya 90 ambayo yalianzisha demokrasia ya vyama vingi nchini.
There is a similarity with the demonstrations, eh? Although the difference is there is no identifiable leader with these Gen Z people.
They should not continue to campaign. They are in power. Let them actually do the best they can to see how they can improve the economy.
Miaka 34 baadaye, katika kile kinachoonekana kuwa ukombozi wa tatu, vijana wa kizazi kipya Gen Z waliandaa maandamano ya amani kupinga utawala mbaya na sheria ya mswada wa fedha mwaka 2024 iliyopania kuongeza ushuru.
Miongoni mwa matatizo mengine yanayoathiri uchumi, masuala ya Gen Z ni pamoja na kutokuwa na nidhamu serikalini na uteuzi tata katika afisi za umma, maisha ya kifahari ya watumishi wa umma, ukosefu wa ajira na gharama ya juu ya maisha. Maandamano hayo yalisababisha vifo vya takriban Wakenya 39, zaidi ya watu 361 kujeruhiwa, jumla ya watu 627 kukamatwa na kutekwa nyara kwa jumla ya Wakenya 32. Sawa na maandamano ya Saba-Saba, maandamano ya Gen Z yamesababisha mageuzi ya uongozi yakiwemo kusimamishwa kwa mswada wa fedha 2024, kuvunjwa kwa mashirika 47 ya serikali, kupunguzwa kwa washauri wa serikali kwa asilimia 50 na kupunguzwa kwa bajeti kwa jumla ya shilingi bilioni 177. Maandamano ya Saba-Saba yalibuni mwamko mpya wa kisiasa nchini, mwananchi wa kawaida akipata fursa, ari na azma ya kupigania haki pamoja na uongozi bora kutoka kwa maafisa wa serikali. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.